Mchezo wa kwanza hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika kuanzia nyumbani, maana yake Simba wanatakiwa kushinda nyingi, lakini pia muda huo huo wasiruhusu goli. By experience, WydAD wakiwa ugenini huanza kwa nidhamu kubwa, yaani unawaona hawana haraka, unawaona wako slow, kama hawataki wanakuwa laini laini hivi. Ndani ya dakika 30 za kwanza wanamsoma mpinzani kujua kama ni hatari au wa kawaida. Wakigundua wa kawaida wanabadilika, wanacheza soka lao, na hapo ndipo huanza kusaka alama tatu. Ukikitazama kwa umakini kikosi cha WydAD na jinsi wanavyocheza kisha ukakilinganisha na Simba, utabaini kuwa Simba wana mechi ngumu sana, sio nyepesi kama wengine wanavyosema. Hawatutishi, high pressing pale juu mapema tu tunamaliza mchezo. Ni mwendo wa high pressing tu ili fullbacks zikose utulivu wa kufanya mipango ya kimaangamizi. Hawa ni Sampo na Renatus Mbamilo, wao wanaamini ni rahisi tu kama hivyo tena kwa kutumia pressing. Leo nataka nikuonyeshe mbinu za Simba kupata matokeo. Mbinu hizo nitaziambatanisha na kikosi changu ambacho naamini kikianza basi WydAD inaenda kufa mapema kabisa. Kumbuka mechi hii Simba wanatakiwa kutumia silaha zake zote kimbinu na kikosi kwa ujumla wake. Chini ya udhamini wa Iron Mare Works, SoccerData tunakushushia jiwe hili. Mare Iron Works ni watengenezaji wa mageti, furniture, vitanda, vioo na madirisha ya chuma. Wanapatikana Makuru jijini Dodoma. Wasiliana nao leo kwa namba hizi, lakini pia wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii kwa jina la Mare Iron Works. Je, ungependa kuipendezesha nyumba yako? Wapigie kwa ushauri na bidhaa bora kwa bei kitonga. Mare Iron Works. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kabla sijakusogezea kikosi changu cha kwanza kwa upande wa Simba, acha kwanza nikupe kikosi bora zaidi cha WydAD na jinsi kinavyocheza. Kupitia kikosi hiki utapata taswira halisi ya aina ya timu inayokutana na mnyama na mbinu zao. Golini ni Ahmed Reda, huyu katika mechi 5 amefanya saves 13. Moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha WydAD. Mabeki wa pembeni ni Yahia Atiati kushoto na Ayub Elemrod kulia. Katikati ni Mkongoman Asin Zora kushoto na Amin Fahan upande wa kulia. Eneo la kiungo lina vishoka wawili, Yahya Jabran kama holding midfielder na Jalal Daud kama mpokonya mipira, yani box to box. Juu ya wawili hawa kuna fundi mmoja Ayman El Hassan kama kiungo wa ushambuliaji, ni fundi kweli kweli. Kushoto kwake kuna Saifeddine Bouhaoura, winga msumbufu zaidi, anajua kukusanya kijiji, ana kasi kubwa na uwezo wa kupiga vyenga. Kulia kuna Hisham Belsofian, naye ni msumbufu, anapenda sana kupiga cross akiwa pembeni kabisa mwa uwanja na muda mwingine kupiga vipas za ndani. Juu ya hawa wote kuna Dude Bor Junior Sambu, Msenegal asiye na mambo mengi zaidi ya kucheka na nyavu. Katika kikosi hiki mwenye hofu ya kutoanza ni beki wa kati kulia Amin Fahan, ambaye mbadala wake anaweza kuwa Amin au Bulfath. Majeraha yanaweza kumweka nje, lakini pia yupo winga upande wa kulia Hisham Belsefian. Katika mfumo wa 4-2-3-1 katika ushambuliaji WydAD hutegemea sana maeneo ya pembeni. WydAD wanaonekana kubalansi vizuri kwenye ushambuliaji. Kushoto hushambulia zaidi kupitia kwa beki wao Yahia Atiati ambaye pia ni free kick master na kona. Yahia aliyecheza pia kombe la dunia hupanda mara kwa mara, lakini pia winga wa upande wake Saifeddine Bouhaoura ni mzuri zaidi wakati in movements. Hupendelea kutoka pembeni na kuingia ndani kulifuata box kwa kasi kubwa. Jamaa ni mwepesi sana, anapiga vyenga, ni king'ang'anizi. Mikimbio ya aina hii humpa nafasi Atiati kufika hadi ukanda wa mwisho kirahisi. Huwezi amini, katika mechi 6 Atiati ameotea mara moja. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani mwamba anavyopanda sana. Kulia nako kumebalance. Hili ndilo eneo linaloshambulia na kujilinda kimgawanyiko. Beki wa kulia Ayub sio mpandaji sana, yeye muda mwingi huhakikisha anaungana na mabeki wa kati pindi Yahia Atiati kushoto anapopanda. Hii huipa timu tahadhari katika vipindi vya mpito, hasa kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Winga wa kulia Hisham Belsefian ni mzuri sana kuchezea pembeni na juu muda wote. Hisham hana mikimbio mingi ya ndani, badala yake hutawala zaidi pembeni. Lengo ni kuhakikisha safu ya ulinzi ya upinzani inajitanua zaidi kukidhi majukumu ya kiulinzi. Lakini pia kazi yake nyingine ni kumzuia beki wa pembeni wa upinzani kupanda mara kwa mara. Kulia na kushoto kwa WydAD kumebalance kihivyo. Kuna watu wanajua kupiga cross, kuna watu wanajua kufanya mikimbio ya kasi huku wanapiga vyenga. Uhatari wa haya yote huletwa na Bol Sambo Ambaye ni mzuri sana kufunga magoli ya vichwa. Jamani, hatari sana. Yaani huenda usimuone sana, lakini kwenye kufunga utamuona tu. WydAD inatumia maeneo ya pembeni kumlisha huyu jamaa. Wanapiga sana cross na jamaa ana convert au kuziwin. Katika mechi 6 mipira ya hewani kawini mara 15, amefunga goli 3 katika wastani wa kupiga mashuti mawili kila mechi. Eneo la pili la kimkakati ni eneo la kati. Hili ndilo eneo lenye wachezaji wa aina moja kiufundi. Wote ni watulivu, wana vionjo vya udambwi dambwi, wana work rate kubwa. Kwa mfano, ukimtazama Yahya Jabran ni kama Jonas Mkude aliyechangamka. Yaani yuko slow lakini anajua kulinda mali kisha kuifikisha kule anakotaka yeye iende, tena kwa kupiga soft pass. Lakini pia anajua kupiga bunduki nje ya boxi. Huyu ndiye captain na ndio mpiga penalty wao. Kiufupi, eneo la kati hushushwa pressure na huyu mwamba, habutui mpira hovyo. Ukitaka kumpora mpira lazima mje zaidi ya mmoja, tena kwa nguvu sana. WydAD wana Jalal Daud, huyu ndiye mpokonya mipira. Huyu jamaa mtukutu sana, ni stopa kweli kweli, anapiga tackles, miaka 34 kama 25 tu. Yuko tough, lakini pia jicho lake na uwezo wake wa kupiga pasi mpenyezo kwenye njia, mwamba ni balaa hatari. Pale WydAD huyu ndio mpokonya mipira box to box anayemzunguka Yahya Jabran na kuhakikisha hapewi pressure kubwa akiwa na mpira. Kazi anayoipiga Jalal inawafanya mabeki wa kati kutoelemewa zaidi. Usije sahau free kicks zote za magoli anapiga huyu mwamba, na akipiga penalty tarajia kuiona Panenka. Juu ya hawa wote kuna Ayman El Hassan. Ukisikia fundi wa mpira ni huyu jamaa, fundi sana, huchoki kumtazama, mjanja mjanja sana, anapenda kukimbiza mali huku akiwa na spidi kali sana. Ukitaka kumdhibiti lazima umkabe kwa akili sana, kinyume na hapo unaweza kula umeme. Hadi kufikia hapa utakuwa umeelewa nikikwambia takwimu zinaonyesha WydAD kwenye mechi 6 amefunga goli 7 na kufungwa goli 1 pekee. Kupita ukuta wa Asin Zora unatakiwa kufanya kazi sana. Twende tukaone ni jinsi gani Simba wanaweza kupata matokeo nyumbani. Kumbuka hapa kinachotakiwa ni ushindi tu kwa Simba. Kuna maeneo matatu muhimu ya kuyazingatia katika mchezo kama huu. Kwanza, uchaguzi wa kikosi; mbili, mbinu; na tatu ni kujituma. Hapo kwenye kikosi, bila shaka hakuna kikosi bora zaidi cha Simba kama kile kilichocheza dhidi ya Yanga. Mabadiliko kidogo yanaweza kusaidia, hasa kuanza na wachezaji walio tough zaidi na wenye kasi. Kakolanya weka golini kama Manula hayuko fiti. Safu ya ulinzi ni kama ilivyo siku zote, Kapombe kulia, kushoto Shabalala. Hapa kwa Kapombe kunahitaji tahadhari sana. Laiti kama Israel Mwenda angekuwa na uzoefu kidogo tu angefaa zaidi. Katikati wanatakiwa watu wagumu zaidi, hasa kwenye man to man, na hapa ndipo beki kama Onyango anaenda kuwa muhimu zaidi. Performance yake nzuri italeta matokeo makubwa zaidi kwa Simba. Hapa Simba wanahitaji beki ya aina yake zaidi ya Henock Inonga. Kiungo wa ulinzi Kanoti anatakiwa zaidi kuliko Nyoni. Hasara ya kuanza na Nyoni ni timu kutumia squad rotation wakati wa build up. Hii huifanya timu kubaki na mpira muda mrefu katika ukanda wa chini. Chama, Mzamiru na Saido hushuka chini. Hii huifanya timu iwe hatari katika mashambulizi ya kushtukiza pekee, tena wapinzani wakiporwa mpira wakiwa katika ukanda wao. Nyoni hufinya makali ya Simba wakati wa ushambuliaji. Simba inajikuta inategemea counter attacks pekee na mipira ya kutenga. Ni ngumu kuona Simba wanapiga pasi 10 hadi goli. Kuendelea kukosekana kwa Kanuti bado kunaitesa Simba. Juu ya Nyoni kuna Chama na Mzamiru, kisha kuna Kibu Dennis na Saido Ntibazonkiza. Hapa napo kwa Saido kuna changamoto kidogo. Uhatari wake akiwa na mali ni mdogo mno siku hizi. Najua shida siyo yake, lakini Saido anatakiwa kuwa mwepesi kubadilika kimbinu. Zama za yeye kutoka pembeni kuingia ndani akiwa huru zishapitwa na wakati. Simba hii anatakiwa kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa kasi akitokea maeneo yote ya uwanja. Laiti kama Pape Ousmane Sakho angekuwa pressing machine japo nusu ya Mzamiru, basi angefaa zaidi kuanza hapa kuliko Saido. Hii mechi inahitaji watu wagumu na wenye kasi kama Kibu Dennis. Juu ya hawa wote, Bareke anaweza kuanza. Je, Simba wakaingie na mbinu gani? Cha kwanza ni kufunga mifereji ya pembeni inayopitisha maji hadi kwa Bori Sambu, hasa eneo la kushoto kwa WydAD ambako ni kulia kwa Simba anakocheza Shomari Kapombe. Huko kuna winga matata Saifudin na beki hatari Ati Ati.
Kapombe lazima akubali kuwa aggressive, lakini pia lazima apande kwa kutumia akili bila kuacha mapengo mengi nyuma yake. Kubwa zaidi, Erasto Edward Nyoni lazima awe faster kufanya mikimbio ulalo ya kiulinzi kulia na kushoto. At the same time, Chama na Mzamiru lazima wajitahidi kutengeneza faida ya kinamba pembeni mwa uwanja wakati timu ikiwa inashambuliwa. Simba imecheza na Raja Casablanca. Tofauti ya Raja na WydAD ni moja. Raja hawawekezi mpira katika ukanda wao kupitia mabeki na viungo wa dimba la chini, na ndiyo maana humtumia kiungo mmoja tu wa ulinzi kama Raja Horo. Raja hutumia sekunde chache kutoa mpira kutoka ukanda wao kwenda ukanda wa adui, huko ndiko hupenda kutawala mpira. WydAD wao hupendelea kutawala mpira wakiwa katika ukanda wao. Wanataka mpira ukifika kwa mpinzani uwe ni hatari na wenye uwezo wa kuzaa goli, na ndiyo maana hutumia viungo wa ulinzi wawili Jalal Daud na Yahya Jabran, lakini pia huanza na mabeki wa tukutu kama Asin Zola na Farhan Amin, bila kusahau hata beki wao wa kulia hapandi mara kwa mara. Kiufupi, jamaa wana ukuta wa chuma. Ili kuvunja ukuta huu, Simba wanatakiwa kuwa zaidi ya mbweha, high and quick pressing. Narudia tena, Simba wanatakiwa kuwa aggressive zaidi ya wanavyofanya kwa sasa. Na hapa kwenye pressing kuna mtego kidogo. Simba imekuwa ikifanya pressing kwa kutumia eneo moja tu, katikati. Hakuna total pressing kama wanavyofanya Liverpool au Ajax ya Uholanzi. Maana yake siku viungo wa Simba wakiamka vibaya, Simba italala yoyo. Lakini pia hata mbinu yake mashuhuri ya midfield rotation ni ya hatua moja kati ya nne zilizopo kiufundi. Rotation ya Simba inafanyikia katika dimba la chini pekee. Hakuna rotation ya pembeni mwa uwanja au katikati katika eneo la ushambuliaji kwenye zoni ya mpinzani. Simba hii inayofanya vizuri mbele ya Yanga haijakamilika. Hivyo mechi kama hizi zinahitaji nidhamu ya hali ya juu na kujituma kuliko kawaida. Binafsi acha niishie hapa. Maombi yangu ni kwa Simba. Tukutane baada ya mechi. Subscribe leo kisha bofya alama ya kengele ili usipitwe na madini mengi yanayokuja. Isupport SoccerData leo kwa uchambuzi ulioenda shule. Hadi wakati mwingine, kwa heri.